Naona hapa guys, pweza ndio anakaangwa. Kama umewahi kusikia supu ya pweza ndio hapa inachemshwa. Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salumu Asmani.
Salum, hii ni unayotengeneza hapa ni supu ya pweza. Unaweza kutuambia kidogo manufaa ya supu ya pweza mwilini?
Supu ya pweza cha kwanza kabisa inasaidia kukuweka sawa tu mwili, kwa sababu hii ni kama dawa fulani tu, kwa sababu hii ni vitu vya asili.
Okay. Ninachukua muda kiasi gani kuweza kuiva kabisa? Like,
Haichukui muda mrefu, imezidi sana na dakika 10 au 15.
so ukitoa hapa unaikaanga ama inakuwa vipi?
Nikishaitoa hapo pweza hao wanakaangwa, supu inahifadhiwa sehemu kama unavyoona pale, wanaenda kuuza.
Hivi ni kweli pweza wanaongeza nguvu za kiume?
Hayo ni maneno ya uongo tu.
Sio kweli.
Pweza ongezi kwa sababu pweza inasaidia kama mama mjamzito maziwa hayatoki, supu ya pweza inasaidia.
Okay.
Wengi ndio wanatumia hivyo na imani yetu imetoweka hivyo, lakini kiukweli pweza haisaidii kusema nguvu, haiongezi nguvu za kiume.
Wow, safi sana. Lengo ambalo limetuleta hapa ni kuweza kujua upatikanaji wa samaki katika kipindi hichi mara baada ya upepo Hidaya, I mean kimbunga Hidaya kupita. Upatikanaji wa samaki uko vipi this time?
Kiukweli kabisa sasa hivi samaki wamejaa, kwa sababu naweza nikasema wamejaa, wanaonekana tofauti na kipindi cha mwanzo. Mwanzo samaki ilikuwa hamna kabisa, kama ulivyosikia kuhusu upepo nini, na tulikuwa tukija humu haonekani samaki, pweza, hakuna kitu chochote kinachoonekana. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, pweza wapo, samaki wapo, kama unavyoona humu ndani wapo samaki, hata kama bado hawajachanganya vizuri, lakini bado wapo wa kutosha.
Natamani kufahamu katika kile kipindi ambacho samaki walikuwa wapatikani, vipi ilikuwa vipi katika kazi yako?
Kazi yangu mimi ilikuwa ngumu kwa sababu ukizungumzia samaki, watu wengi feri huwa wanatumia samaki, yani wanategemea samaki. Kwa sababu unavyoona hapa watu wote hawa, muuza pilipili hawezi kuuza bila samaki, mkaangaji hawezi kukaanga, muuza magazeti hawezi kuuza, yani kila mmoja hawezi kufanya kazi yote bila samaki.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli tuliumia sana na tulipata tabu sana.
Sawa, pengine una lipi la kuishauri serikali pamoja na mamlaka ya hali ya hewa mara baada ya vitu ambavyo vinatokea kama kimbunga Hidaya kilivyotokea na kilivyoweza kuaffect baadhi ya maisha ya wavuvi pamoja na kazi ambayo unafanya this time?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwa sababu tukizungumzia upepo, upepo ni mpango wa Mungu. Hatuwezi kuzungumzia serikali. Serikali haijaleta upepo, upepo ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa sababu
Kuna mamlaka ya hali ya hewa kazi yake ni kuangalia pia.
sawa wanaweza wakaangalia, lakini hawawezi kuzuia kwa sababu bahari kama bahari inakuwa na mambo mawili. Kuna kipindi samaki wanapatikana, kuna kipindi samaki hawapatikani. Na upepo unavyoona kuna kaskazi, kuna kusi, kuna kile kimbunga. Kile kilichotokea kimbunga, hata kama watu waliita upepo wa Hidaya, kile ni kimbunga na kile kila mwaka huwa kinatokea.
Yeah.
Kama hivyo unavyoona huyo upepo unaona sasa hivi huku sisi tunaita kusi.
Okay.
Kusi ndio umetokea sasa hivi, lakini kusi huwa hapiti hivi. Kusi huwa anakuja na samaki kama hivyo unavyoona, samaki wanapatikana, lakini akipita huyu hapa anakuja kaskazi. Kaskazi nayo hivyo hivyo anakuja na neema yake. Kwa hiyo kila upepo ule pale ndio ulikuwa upepo mgumu, kwa sababu hata maji baharini alikuwa anatembea, mvuvi haingii baharini, boti yenyewe huwezi kupeleka baharini, upepo mkali. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kitu kwa serikali, kama inavyotokea mambo haya, sisi hatuwezi kusema serikali tusaidie kwa sababu kitu kimoja. Hata tukisema tusaidie ule upepo hauwezi kuzuia kwa wakati ule. Ule upepo huwa kama mwenyewe Mwenyezi Mungu anauleta, kwa sababu anajua baada ya siku 5 upepo utapita. Na serikali nao wanatuambia kabisa, bwana, upepo baada ya siku ngapi utakuwa umepita, na wanatupa taarifa upepo siku 3 mzima utakuwa na upepo mkali. Kwa hiyo mazingira ndio yapo hivi. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Hatujapata madhara yoyote hapa feri, upepo uliopita tumepata madhara kutokana tu samaki walikuwa hamna, lakini kusema binadamu amepata madhara hilo halijatokea. Tunamshukuru Mungu.
Sawa, wakati tunasubiri supu inaendelea kuiva, nitarudi kuja kunywa supu. Mtazamaji, bado tunaendelea na interview mbalimbali, nakutana na kaka hapa. Habari yako kaka?
Safi vipi hali?
Mzima, kazi zinaendaje?
Mzima kwema? Ah, vizuri, naenda vizuri hivyo.
Vipi samaki sasa hivi wapo, tunawapata?
Samaki kidogo sasa hivi wapo kidogo, sio kama zamani.
Okay.
Eh.
Na wanaopatikana ni wakubwa ama wadogo wadogo?
Ni wote tu wanapatikana sasa hivi, wanapatikana wote.
Kama wale wa mwanzo?
Yeah. Maana dagaa mchele fika hadi 140, 140,000. Lakini sasa hivi 70,000 kwa 70,000, 60,000 unapata dagaa mchele.
Hivi wakati kimbunga Hidaya kinatokea, ilikukuta ama ili affect vipi kazi? Ili affect vipi kazi yako?
Ilesti sana ilikuwa kwa kazi hamna. Hapa kila kitu akifa samaki, wakifa samaki hapa ndio kila kitu.
Okay. Ndio. Okay. Na kimbunga Hidaya lakini ulikisikia?
Nilikisikia, nilikiona na mimi vile vile. Hali ilikuwa mbaya sana.
Ulikuwa baharini ama ulikuwa huko kwenye makazi yako?
Nilikuwa kwenye kazi yangu.
Pengine wavuvi hali yao ilikuwa vipi? Unaweza kuiongelea kwa uchache?
Kwa hiyo siwezi kujua wavuvi.
Lakini si mnasaidiana katika kuhakikisha kwamba mna produce samaki?
Sasa mimi nakuwa huku.
Lakini samaki labda wanakuwa wachache, mnaenda kuangalia shida ni nini, mnaendeleaje ndugu zetu?
Tunaenda kuangalia.
Walikuwa katika hali gani?
Hali mbaya sana, hali mbaya sana. Hali kwa mbaya.
Una lipi la kuwashauri pengine mara baada ya kimbunga Hidaya kikiweza kutokea tena next time ama majanga yoyote yakitokea next time, una lipi la kuwashauri?
Nashauri wasiende baharini. Wasiende baharini.
Wakae.
Watulie kwanza.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Sawa, bado nipo katika sehemu kubwa ambayo wanakaanga samaki kama unavyoona hapa, wanajaribu kuweka mambo yanakuwa sawa. It's okay, tutaenda sawa kabisa. Na mambo nikikaa hapa nasikia harufu like kila mahali, I don't know what to say. Lakini pia nakutana na mama hapa. Habari yako mama?
Eh, nani tena mwenzangu?
Nzuri, habari yako?
Eh?
Habari yako?
Kuna nini tena?
Natamani tuongelee upatikanaji wa hali ya samaki sasa hivi upo vipi?
Ah, shwari za salama.
Samaki ambao wanapatikana sasa hivi na samaki wa nyuma, pengine unazungumziaje mara baada ya kimbunga Hidaya?
Samaki ndio hivyo, shida shida, shida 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 samaki. Unaona? Unaweza kupata leo bei hivi, bei hivi. Unaona? Basi yani changamoto tu ya upepo.
Ndio. Okay.
Eh,
Hivi wakati kile kimbunga Hidaya kinatokea, hali ya wavuvi kule baharini ilikuwa vipi?
ilikuwa wanapata shida hivyo hivyo.
Ndio.
Eh, wanapata shida hivyo hivyo tayari.
Okay.
Basi ni changamoto ya ambao ni ya upepo.
Ndio. Lakini mwisho wa siku hali ni shwari.
Shwari ndio hivyo, ndio unapata pata kita mgeni akopo hivyo tu, bado hajakuwa shwari sana.
Ndio.
Eh,
Na hapa umekaa unasubiri samaki mama?
mimi nakaanga.
Unakaanga, unafanya biashara.
Eh,
Na wanunuzi wa samaki hali ipoje sasa hivi?
hali ndio hivyo hivyo tu, tunapambana hivyo kwa sababu tushazoea cha biashara ndio basi.
Wameongezeka ama?
Yaani yaani mngine za kupatikana dagaa mchele, samaki wengine hakuna.
Ndio.
Yaani samaki wengine wanakuwa shida, dagaa mchele wanapatikana, samaki wengine wanakuwa shida, hawapati.
Okay.
Eh,
Sawa. Ni lipi ambalo unaweza kumshauri mvuvi, kwa sababu mara baada ya kimbunga Hidaya kutokea wavuvi wengi wakawa hawafanyi kazi zao, wengi wakawa wamestack, wanaenda kukopa na vitu kama hivyo. Pengine ni lipi ambalo unaweza kuwashauri mara baada ya majanga kama haya yakiwa yanatokea?
mimi kushauri siwezi kwa sababu gani? Mtu unachompeka kule nini ambao ni maisha.
Ndio.
Lakini mtu kama maisha yako huwezi kuingia kwenye nini, kwenye baharini, unakaa nyumbani. Kwa ni maisha. Siwezi kukushauri, sina ushauri wowote wa kukushauri. Ila mwetu akifikiria hii swala hii inakuwa baya au maisha yangu hapo hivi nitakaa nyumbani basi. Sina ushauri yote.
Sawa, nashukuru mama sana kwa muda wako.
Haya.
Asante. Mtazamaji wa A Digital, bado tupo katika soko kama ulivyomsikiliza mama, kazi yake ni kukaanga samaki na ameongelea kuhusiana na upungufu wa samaki katika kipindi cha kimbunga Hidaya, lakini pia ameweza kuongea upatikanaji wa samaki this time wanapatikana vipi. Naitwa Maria Alphonse na hii ni A Digital. Don't go anywhere, hakikisha tu kwamba una subscribe ili uweze kupata habari zote ambazo tunakuletea every single day.